Nisomee 21, 14, 15.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Nitasoma. Asitwae mjane wala mwanamke aliyeachwa na mumewe wala mwanamke mwenye unajisi wala kahaba, lakini atamwoa mwanamwali katika watu wake mwenyewe. Mstari wa 15. Naye asiwatie unajisi kizazi chake katika watu wake, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nimtakasaye. Amen.
Hebu sema amen. Hapo tumesoma tu mstari mmoja.
Amina.
Na akasema atawatia unajisi uzao wake, kizazi chake.
Amina. Amen.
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 Maanake ataichafua damu.
Amina.
Sasa matendo mengine wewe haukuyafanya.
Amina.
Leo hii unakaa miaka 6, miaka 7.
Amen.
Unashindwa kuzaa kwenye ndoa ulipoingia.
Amen. Amina.
Kumbe tatizo lilianza kwa baba yako.
Amina.
Ama lilianza kwa mama yako.
Amen.
Ama lilianza kwa bibi yako.
Amen.
Walishatia unajisi kwenye uzao.
Amen.
Kwa hiyo wao walivuka, lakini kwa matendo walioyatenda unajisi ukaendelea. Watoto wanaozaliwa wanakuwa na tabu ya mambo kadha wa kadha.
Amen. Amen. Amina.
Kwa sababu ya yale yaliyofanyika kabla.
Kabla.
Kwa nini unakuwa na shida na huyu mume uliye naye?
Amina. Amina.
Hamna maelewano.
Amina.
Unakuwa ni mtu wa kufokewa.
Amen.
Kumbe kuna laana ya kufokewa inakufuatilia.
Amen. Amina.
Una laana ya mashaka.
Amen.
Unaishi kwa mashaka.
Amen.
Kwa sababu ni laana.
Amina.
Ipo kwenye damu.
Amina.
Leo Yesu aingie kwenye damu yako mpendwa.
Amina.
Asafishe damu yako.
Amen.
Nataka kujua usome kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 30, usome na Kumbukumbu ya Torati 28. Inaeleza mambo mengi ambayo ni matakataka yanayoweza kukaa kwenye damu ya mtu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amina kama tuko pamoja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyu Ayubu ambaye amekuwa ni kipenzi cha wengi, mtumishi wa Bwana Ayubu alikuwa amebarikiwa.
Amen.
Ambaye alikuwa amefanikiwa.
Amen.
Akajaribiwa na Bwana.
Amina.
Akapigwa mapigo mbali mbali.
Amina.
Lakini sababu ya yeye kuwa kwenye mateso, ilikuwa ni damu.
Amina. Amen.
Damu yake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu nisomee kitabu cha Ayubu, Ayubu 8. Ayubu alikuwa na utetezi sana na kujihesabia haki sana. Kama mimi ni mkamilifu, sina makosa, nimekuwa nikimtolea Bwana, nimekuwa mwelekevu mbele za Mungu. Lakini ukisoma vizuri utakutana na watu ambao walikuwa wakibishana naye na kumshauri mambo kadha wa kadha, ya kwamba Ayubu, pamoja na kwamba wewe ni mcha Mungu, pamoja na kwamba umekuwa ukimtolea Mungu kwa uaminifu, lakini fuatilia mambo ya kwenu, fuatilia mambo ya ukoo, fuatilia mambo ya damu.
Amina. Amen. Amina.
Pitia shida hizi zote, kwa sababu kuna chembe chembe za uharibifu.
Amen. Amina. Amina.
Aidha kwa wazazi wako, kwa watoto wako, maana ile yote ni damu yako.
Amina. Amina. Amen.
Watoto wako wanaweza wakakunajisi.
Amina.
Wazazi wako wanaweza wakakunajisi.
Amina.
Wanaweza wakachafua damu yako ukapitia mazito kwa ajili ya watoto tu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo usijihesabie haki.
Amen.
Wewe nenda mbele za Mungu kwa toba na kwa rehema juu ya damu yako.
Amina. Amen. Amina.
Atabatilisha yale yanayokupata.
Amina. Amina.
Ayubu alikuwa mbishi.
Amen.
Anavutana na wale watu wanaomueleza, wanaomwambia kwamba wewe una makosa, wewe kuna mahali utakuwa umekosea.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Lakini katika hiki kitabu, katika hii chapter ya 8, ndipo mmojawapo akamwambia.
Amen. Amina.
Naomba tuisome yote hiyo ya 8, Ayubu 8.
Nitasoma
Kitabu cha Ayubu sura ya 8 na mstari wake wa kwanza na kuendelea.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Ndipo Bildadi huyo Mshuhi akajibu na kusema, wewe utanena maneno haya hata lini?
Mpaka lini Ayubu?
Maneno ya kinywa chako yatakuwa kama upepo mkuu hata lini?
Mpaka lini?
Je, Mungu hupotosha hukumu? Au huyo Mwenyezi hupotosha yaliyo ya haki?
Mungu hapotoshi. Akiamua kukupiga majipu, sababu ipo.
Amen.
Kama mnapitia mazito, sababu ipo. Kama unapitia tabu, ipo sababu. Hawezi kupotosha. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Kwa hiyo usilalamike tu kwamba shetani anakuonea. Pengine kuna jambo ambalo linakufanya Mungu akupitishe katika hayo unayopitia.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mpaka utakapofungua moyo wako na kukubali ya kwamba ipo shida, ndipo utakapoanza kukaribia kwenye suluhisho la shida yako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Bila ya kukubali tatizo, hautafanikiwa kupata suluhisho.
Amen. Amina.
Utakuwa ni mtu wa kujihesabia haki, kujiona ya kwamba wewe una haki, lakini kumbe kuna chembe chembe ya takataka ndani ya damu yako, kwa watoto wako, kwa wazazi wako.
Haki. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Yes. Amina.
Pasipo kuishughulikia utabaki hivyo hivyo, utabaki vile vile.
Shughulikia. Hivyo hivyo. Vile vile.
Wazazi wako walikutamkia nini?
Ndio.
Kikaingia kwako.
Kwako.
Wana ukoo, mashangazi, wale wenye mamlaka juu ya damu yako, kuna vitu walikutamkia.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtumishi mmoja aliitwa Simon.
Amen.
Alikuwa mchawi kwanza.
Amina.
Akaokoka.
Yes.
Alipookoka, lakini uchawi ulikuwa kwenye damu.
Amina. Amina.
Kaokoka vizuri.
Amina.
Anahubiri, anashuhudia watu, amepewa cheo kanisani, lakini bado kauchawi kamejificha in the blood.
Ubiri. Hey. Ndio. Kauchawi
Watu hao mpaka leo wapo.
Wapo.
Sio kwamba ni kwenye Biblia tu.
Yes.
Wapo ndani ya Biblia.
Amina.
Wapo ndani ya ibada hii pia.
Yes.
Wapo ndani ya kanisa la leo.
Ndio.
Wanajihesabia haki, lakini ndani yao yapo matendo ya uovu.
Haki. Ndani yao Yes.
Hawayaachi.
Amina.
Amina, sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unajijua matendo yako, Unajijua maisha yako, ya kwamba unalo jina la kuwa hai, lakini umekufa.
Yako. Yako. Jina Hai. Umekufa.
Leo Yesu aachilie uhai ndani yako. Leo Yesu amimine uhai ndani yako.
Anapokea.
Sema amina.
Amina.
Haijalishi wewe ni mtumishi wa Bwana, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni maskini, haijalishi wewe ni mtumishi, wewe ni mwimbaji, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, lakini yapo matendo ndani yako lazima yashughulikiwe, ili upate uponyaji, ili upate ufalme wa mbinguni, ili upate kuurithi ule ufalme wa mbinguni.
Wa Bwana. Amina. Mtumishi. Mwimbaji. Yes. Amina. Amen. Yapo. Wa mbinguni.
Nazungumza na watu kwenye ibada ya leo. Nazungumza na watu walioonewa.
Nasikia.
Nazungumza na watu waliofungwa.
Amina.
Nazungumza na watu waliokamatwa.
Elewa.
Nazungumza na watu ambao wanatoka kwenye familia za uchawi.
Yes. Amina. Hebu sema amina wewe. Amina.
Usijihesabie haki mbele ya mke wako.
Haki.
Usijihesabie haki mbele ya mume wako.
Haki. Mume wako.
Usijihesabie haki mbele ya majirani zako.
Haki. Majirani zako.
Majirani wananisengenya, majirani wananisema, majirani wananifokea, majirani wananiharibia biashara yangu.
Hey. Ndio. Hey. Amina.
Lakini na wewe ndani yako yapo matendo ya kufa.
Ndani yako. Yapo.
Zipo ishara za mauti.
Za mauti.
Wao wanapitia umo umo.
Umo umo.
Sema amina.
Amina.
Wanapitia umo umo.
Umo umo.
Hata ukahama mtaa, hata ukahama fremu, ukasema nabadilisha biashara, natoka Mwenge kuna wachawi, nahamia Ubungo, kwa sababu damu yako unaama nayo.
Amina. Fremu. Biashara. Wachawi. Ubungo. Hey.
Hey.
Amina.